Yes, bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye kwanza unaitazama channel hii, na kubwa zaidi ni kuambia tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa alama kengele na uwe mshikaji wangu kwanza kuweza kupokea zile infos mbalimbali za entertainment EX pamoja na sports. Lakini kubwa zaidi tunatazama pia kile ambacho kina make headline kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, na tangu pambano la Boxing on Boxing Day kati ya Mwakinyo pamoja na bondia kutoka pale nchini Nigeria Stanley Enrido, kitu kama hicho. Ni moja kati ya pambano ambalo limeendelea kuzua headline, lakini pia limeendelea kuzungumziwa zaidi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, na kubwa ambacho kinafanya watu endelee kulidiscuss ni pamoja na ubora wa mwanetu. Yaani kuna wana ambao wamekuwa wakiangalia tangia kuanzia uvaaji wa yule bondia, lakini pia kutazama ni kitu gani ambacho kimekuwa special kwa yule bondia kuletwa kwa ajili ya kupambana na Hassan Mwakinyo. Tumefanya jitihada mbalimbali kuendelea kumtafuta Hassan Mwakinyo, lakini pia ndo hivyo haukoti tambo, lakini pia tumefanya jitihada za kumtafuta promoter ambaye amekuwa akihusika na mapambano haya ambaye ni promoter Semunyu ambaye anakuwa anasimamia kwa kiasi kikubwa mapambano haya, lakini pia ndo hivyo amekuwa simu inaita, lakini pia haokoti tambo. Sasa kikubwa ambacho watu wengi wanakidiscuss ni pamoja na kutazama ubora wa yule bondia ambaye amepambana na Hassan Mwakinyo kwenye mapambano 19 au 19, yes, ameweza kushinda mapambano 18, lakini pia akitoa sare pambano moja na kupoteza pambano moja ambalo ndo hilo ambalo ameweza kupoteza na Hassan Mwakinyo. Jamaa ana miaka 30 plus, lakini pia ukitazama Mwakinyo ana 26, 27, 36 jamaa kutoka Nigeria ndo ana miaka hiyo. Lakini pia ukitazama kwa upande wa Mwakinyo ndo hivyo bado ni janki, lakini pia wengi wameshindwa kufahamu mbona kama jamaa kama uzee sana, kitu ambacho ndio kimewafanya watu wengi kuweza kuona jamaa mbona anatubebesha, anachukua sifa nyingi, lakini ndo hivyo kwenye pambano ambalo amepambana kuna namna kama halina hadhi ya ule ubora ambao walitegemea kuweza kuona. Na moja kati ya mapambano ambayo Hassan Mwakinyo amewahi kufanya vizuri mapambano ya nyuma ni pamoja na pambano ambalo alifanya na Engerton, lakini pia kuna pambano ambalo alipigana lingine na Liam Smith, kitu kama hicho. Moja kati ya pambano ambalo lilikuwa bora na watu walishuhudia makonde yakiweza kurushwa vizuri na kila mtu kuenjoy na ule ushindi ambao ulipatikana. Sasa visa na mikasa ipo kati ya kwake pamoja na Twaha Kiduku, lakini pia Ibra Class ambaye wamekuwa wakimsema kwa vitu vingi sana. Kwa upande wa bondia Twaha Kiduku, yeye anaeleza kwamba ubora ambao ulionekana pale ni kama wa kutengenezwa hivi, yani ile fight kuna namna kama imekosa hadhi ya kuonyesha kwamba ni fight ambayo ilipaswa kufanyiwa promotion, lakini pia kuchezwa ya mwisho na kuonyesha kwamba jamaa ameshinda kwa raundi mbili. Yani kikubwa ambacho wengi wana doubt ni pamoja na umri, lakini pia namna ambavyo bondia alikuwa anaonekana, na kitu ambacho kimepelekea pia watu kujiuliza hili bifu la Mwakinyo pamoja na Twaha Kiduku linatokana na kitu gani hasa kiasi cha kupelekea wao kuendelea kuzungumziana hivyo na kutaniana, lakini pia kurushiana maneno ambayo yamekuwa kuna namna kama sio mazuri, japo kwa namna moja ama nyingine yamekuwa yakichangamsha game kwa upande wa boxing. So nimepita na kuona interview ambayo ameweza kuifanya bondia Twaha Kiduku na kusema chanzo cha bifu lao ni pamoja na Hassan Mwakinyo kumfuata na kumset kama kwenye fight yake pamoja na Dulla Mbabe, yani Twaha Kiduku anatakiwa mzibue Dulla Mbabe ili kuweza kumpunguzia nguvu kwa kile ambacho amekuwa akikizungumza dhidi ya Hassan Mwakinyo, kitu ambacho Twaha Kiduku aliweza kukifanya kwa kuweza kumpiga Dulla Mbabe. Kama unakumbuka pambano lao, kuna namna kama jamaa alikula nyingi sana na kushusha mpaka udenda, watu wakawa na relate na zile picha za mwishoni za Dulla Mbabe akiwa anaonekana anakula biriani na kusema bondia gani ambaye anajua anapanda ulingoni alafu anakula biriani kila siku. Kama unakumbuka fight hiyo ndo ambayo kwa namna fulani iliweza kumpoteza kabisa Dulla Mbabe na kumtoa kwenye kuzungumzwa sana kama mmoja kati ya mabondia ambao wamefanya vizuri hapa Bongo. So baada ya kuweza kumshawishi Twaha Kiduku kwenda kumpiga Dulla Mbabe, alimfuata pia Hassan Mwakinyo, alimfuata pia Dulla Mbabe la kumshawishi ampige Twaha Kiduku. Yani kuna namna kama walizungukana hapo, na baada ya kuweza kugundua hicho kitu ndo kimemfanya yeye kuweza kumuona kama mbona kama mwanetu hivi unakuwa na kausnitch ambacho sio kazuri, kitu ambacho kimepelekea bifu lao kwenda kwa namna ambavyo wamekuwa wakizungumzana. Tumeshuhudia akieleza kwamba Hassan Mwakinyo akieleza kwamba Dulla Mbabe Twaha Kiduku amekuwa akizunguka na mwalimu wake kwa muda mrefu kama vile ni baba mdogo wake, yani kama akimwacha kuna namna vitu vitaweza kubadilika, kitu ambacho anamrenki kama mtu ambaye bado hajabadilika na mbinu za kizamani, hataki kutafuta walimu ambao watamsaidia aweze kukua zaidi. So maneno kama hayo, shombo fulani hivi ambazo zimekuwa zikiendelea baina yao. Pia tumeshuhudia Hassan Mwakinyo akimwambia vitu vingi vingi tu kama kuna namna bado umeuza fight kwa dola 6,000. Ngoja ninukuu kile ambacho ameweza kukiandika. Ameandika hivi: nimecheka, eti anasema nimecheza na bondia dhaifu. Ni bondia kutoka Morogoro, kijana aliyegeuzwa macho Russia kwa tamaa za pesa baada ya kupandia uzito wa juu kisa dola 6,000. Naona sasa hela zimekwisha, macho yamegeuka juu kama mzee wa Kichina aliyepumzishwa udini baada ya kufanyiwa operation. Akaweka neno fulani hivi ambalo sio zuri kuweza kulitumia hapo. So ni maneno yakaendelea hivyo, lakini pia kwa Ibra Class naye pia ameendelea kumrushia maneno Hassan Mwakinyo na kumwelezea baadhi ya vitu ambavyo kuna namna anaona havijakaa vizuri. Ameweza kumwambia hivi, ngoja tulisome hapa. Ameweza kumwandikia hivi: leo muda ninao, ngoja niwape elimu hawa mashabiki hao na hawa wachambuzi wanaotafuta mkumbo Instagram, wanaofuata mkumbo Instagram bila ya kuelewa ngumi. Ngumi ni mchezo wazi, ngumi sio maigizo, ngumi ni sayansi ya ujasiri. Juzi ndugu yenu Mapua amecheza ndizi ya kutengenezea pombe ya kienyeji kutoka Nigeria. Bondia anashikilia ubingwa huko mtaani kwao, ndio anakuja kutuaminisha kuwa huyo ndio changamoto ambayo yeye anataka apewe heshima kutokea hapo. Baada ya kupiga bomu mochwari, sina shida na alichokifanya, pengine uwezo wake haumruhusu kupigana mechi za kweli, pengine uwezo wake ni kupigana na misukule tu, kupigana na mabondia ambao wakilipwa dola 2,000 zinaishia kwenye pombe. Lakini niwakumbushe tu, hii ndio sampuli aliyomuumba zaidi, sio kwamba ndio mara ya kwanza. Kesho atakuja na muuza chibuku mwingine, kesho kutwa atakuja na mzee mwingine, na akitoka hapo anaenda kujisifia ngumi yake, akipigwa mlevi inauma. Tusichanganye hii aibu na stori za Tyson. Mike Tyson hakujenga jina kwa kuwapiga misukule, aliwapiga watu waliokuwa wanaoshindana kisawasawa. Hakupiga mabondia ambao hawawezi hata kununua ring boot, mabondia wanaolipwa dola buku. Mdogo mdogo maneno yameanza kujitenga na uhalisia. Mashabiki wanao macho, wana macho, wajuzi wa ngumi wanajua, hata hao machawa wanajua kuwa wanatetea ujinga, na histori haidanganywi na KO za kupanga. Kama unataka heshima, pigana kwa heshima. Kama unataka makelele, hongera, upo vizuri, endelea kupigana na ndizi mzuzu. Maneno yanakuwa mengi, yani kama unataka heshima, pigana na watu ambao watakupa challenge na tuone fight ikiwa ndefu, vitu kama hivyo. Lakini pia kama unataka kelele, basi endelea kupigana na watu ambao wana makelele na utaendelea kupokea kelele na sifa ambazo zimekuwa zikiendelea. Hayo ni maneno ambayo yamekuwa akirushiana mabondia hawa. Mwisho wa siku, ngoja tuone kama itakuja kuendelea fight ambayo kibunda kitawekwa mezani alafu watu wapigane na kisha tuone nani ambaye ni noma. Tutakuja kushuhudia, kwa kuwa sanaa pia inahitaji beef kama hizi kuendelea kuonyesha ukubwa. Unajua kuna wakati ambao bifu zimekuwa zikitengenezwa kwa ajili ya kutengeneza fedha. Tulishuhudia ya Mondi pamoja na Kiba, namna ambavyo imefanya waendelee ku make headline pamoja na kutengeneza mziki ambao umekuwa ukiendelea kuwaweka juu. Tulishuhudia pia beef ya Dizasta Vina pamoja na Rapture, namna ambavyo iliwafanya wakatengeneza fedha, na bifu nyingine ambazo baadaye zilikuja kuisha kijuujuu, na mwisho wa siku kuona ni kwa namna gani ambavyo zimekuwa zikiwafanya watu wakitengeneza mshiko na kumake headline, kisha biashara kuendelea kufanyika. Till next time.